Yu ebwana, kuna huyu jamaa ambaye unamuona hapa, picha yake nimeweza kukuwekea hapa, alafu pia kuna kipande kidogo cha video nimeweza kukuwekea kikionyesha jamaa amekamatwa kwenye defender la gari fulani la polisi hivi akiwa amewekwa ndani na amevalishwa pingu, sio pingu za maisha bali ni pingu hizi za gerezani. Huyu jamaa amekamatwa kwa kesi hii inayoendelea baina ya Nandy na Billnass. Nitakwenda kuelezea ni kesi gani hii, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Umbea Media TV ambayo ndio inazidi kukupa taarifa zote, burudani kamili za ulimwengu mzima, sio bongo tu bali hata mambele huko ikiwemo Amerika, tunaweza kufika na kukuletea habari zote. Sasa twende kwenye hoja yenyewe, tusipoteze muda kama wazungu wanavyokuambia, twende kwenye main point. Sasa huyu jamaa kama unavyojua kuna issue ambayo imeweza kutrend sana hapa mtandaoni, katika mitandao mingi ya kijamii, we Facebook, YouTube, TikTok, Imo, Twitter, Telegram, yani mitandao yote ya kijamii. Issue hii imeweza kutrend. Hii ni baada tu ya pete za Nandy kupotea, sio za Billnass. Nataka tuelewane hapa, pete za Nandy kupotea, na sio eti ni pete ya usharubaro ama pete ya uchawi uchawi ya Illuminati, pete zake mbili za maisha, yani pete walizofunga nazo ndoa, akiwemo harusi pia na mume wake halisi ambaye anajulikana kama Billnass. Sasa pete hizi ndio ambazo zimeweza kupotea. Haieleweki, hajatueleza zimepotea kwa mazingira gani, lakini nitakwenda kuelezea kuliendaje mpaka pete hizi zikapotea. Unajua mtazamaji, kawaida pete ya harusi, pete ambayo mlifunga ndoa akakuvalisha pete mchumba wako, huwa haivuliwi. Hata ukawa unafanya ni huwezi kuvua ile pete. Ukiwa unaoga, unaoga nayo, ukiwa unafua, unafua nayo, yani popote pale pete ile huwezi kuivua, wala kama ni pete moja sasa, kama pete mbili huwezi hata ukazivua. Sasa inapokuja swala la Nandy kupoteza pete, basi inakuwa ni kama jambo ambalo ni jambo fulani ambalo linashangaza watu, sababu watu wengi wanasema pete zitapoteaje wakati pete haziwezi kuvulika kwa namna yoyote. Si eti haziwezi kuvulika mtazamaji, lakini hauwezi ukazivua, sababu hizo ndo pete. Ukisikia pingu za maisha ndio hiyo sasa pete, yani mpaka ufariki na unaweza ukatolewa ama ukazikwa pia na pete zako zile. Lakini sasa hizi za Nandy pete mbili bwana zimeweza kupotea. Sasa huyu kuna mwamba mmoja huyu ambaye nimekuwekea picha yake na pia nikakuwekea na video yake akiwa kwenye gari fulani la polisi hivi. Huyu jamaa katika kumhoji yeye akasema pete za Nandy yeye ndio yuko nazo, msihangaike kuzitafuta pete zake, yeye ndio yuko nazo. Sababu anasema yeye na Nandy ni wapenzi tokea zamani, ni wachumba tu. Alianza kumvizia Nandy tokea mwaka 2020, yani 2020 kwa lugha ya Kiingereza. Anasema yeye alianza kumvizia Nandy toka kitambo, lakini Nandy hakuwa anaingia kwenye mtego wake, lakini sasa hivi aliweza kunasa kwenye mtego wake tu mwaka 2025. Huyu mwamba ndio anatueleza hivyo sana, nukuu kile ambacho ameweza kutuelezea. Anasema yeye alianza kumvizia Nandy kutoka mwaka 2020, lakini Nandy alikuwa anamkataa kataa, lakini sasa hivi mwaka 2025 ambao ndio 2025, Nandy amekuja kuingia ama amekuja kunasa kwenye mtego wa huyu mwamba. Sasa huyu mwamba alichokifanya baada ya Nandy kunasa, akampeleka geto. Kumpeleka geto, anasema wakafanya mapenzi mno hadi Nandy akaweza kunogewa sana. Baada ya kunogewa, yule mwamba akasema basi nipatie hizi pete ndio umuonyeshe kuwa basi mumeo hamna kitu hapa. Sasa jamaa anaendelea kusimulia kwa kusema kwamba baada ya Nandy kunogewa sasa hakuona tabu kutoa zile pete, akatoa zile pete akampatia huyu jamaa. Pete zote mbili akazipeana kwa huyu jamaa. Na huyu jamaa anatuambia tu sio pete tu, bali hadi suruali zake za ndani zipo geto kwake. Ila watu wengine wanapenda vituko sana. Anasema suruali zake za ndani ziko geto. Sasa huyu mwamba ndo sasa hivi ana trend kwa kuongea maneno kama haya. Sasa watu hawajaamini, lakini kunao ambao wengine wameweza kuamini sasa.
Sababu ya story anaizungumza akiwa yupo serious hivi, sasa inabidi tuweze kumwamini. Lakini habari hizi, unajua kitu kikihit sana lazima kitamfikia tu mwenyewe. Habari hizi baada ya kuhit sana pale TikTok, huyu jamaa alitrend sana, Nandy akapata hizi habari, na baada ya kupata hizi habari basi akamchukulia hatua, kwa sababu huyu jamaa ni kama anamchafua jina Nandy, ama anachafua jina la Nandy, ikiwemo Nandy pia unajua ni mke wa mtu ambaye ndo mke wa Billnass. Sasa Nandy akaona huyu jamaa ni kama anachafua jina lake sana, akaamua kumchukulia hatua. Katika kumchukulia hatua akaenda akayaita polisi na wakamnasa jamaa. Jamaa sasa hivi anaomba msamaha akiwa yupo gerezani. Bila baada ya kuhojiwa na wanapolisi, jamaa naye amekuja kugeuza story tena. Huyo jamaa sasa kama anatuzengua hivi. Sasa hivi amenaswa na polisi, anasema kwamba yeye hakuna kitu chochote alichokifanya na Nandy, bali tu ilikuwa anatafuta kiki tu kupitia jina la Nandy. Iwapo hapo awali ama hapo mwanzo ametuambia kabisa yeye ndio aliweza kulala na Nandy hadi akapewa pete na akapewa suruali za ndani, yani akapewa chupi yani kwa jina lingine, na akasema msizitafute pete za Nandy, mimi ndio niko nazo pete zake. Na hadi pia akatuonyesha paka pete. Kuna pete fulani za ndoa sijui alizitoa wapi. Jamani, watu wakiamua kutafuta kiki huwa wanafanya kila kitu ili waweze kupata kiki. Sasa mwamba sasa hivi akatuonyesha pete, kumbe zile pete hazikuwa za Nandy, ilikuwa ni pete tu ameziomba kwa jirani hapo. Sasa hivi jamaa yupo gerezani anasikilizia mashtaka yake pale, na analalamika, anasema kwamba bwana Nandy aweze kumsamehe sababu yeye alifanya hivi tu kutafuta kiki, bali hamna chochote kinachoendelea baina yake na Nandy. Hawana mapenzi yoyote, hawana mahusiano yoyote. Anasema tu alijaribu kupita na upepo ama alijaribu kupita na kiki, lakini kiki zake zikamponza. Bwana, mambo ndo kama hayo. Sasa jamaa sasa hivi yupo gerezani na mashtaka yake yanaendelea. Nitazidi kukujuza kile ambacho kina kuendelea maeneo ya gerezani pale. Zidi kusubscribe, zidi kulike, share pia kwa marafiki zako ambao pia wao wangependa kuzipata habari hizi za Umbea Media TV. Zidi kusubscribe, like, share, comment pia kwenye comment section pale unaniachia comment yako kama unaona mwamba alizengua ama unaona mwamba alitaka kupita tu na upepo ama alitaka kutafuta kiki. Sasa hivi mtazamaji, kiki zake zimempeleka pabaya.